Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea na darsa yetu ya tauhid, tukiwa katika al-faslu rabi' ambayo unwani yake inazungumzia kufru, taarifuhu wa anwa'u. Na katika darsa iliyopita ilikuwa tumezungumzia aina ya kwanza ya kufru, ambapo tulitaja al-kufru al-akbar, na tukataja kwamba al-kufru al-akbar imegawanyika aina nne, aina tano afwan. Na tukasema aina hizi tano zinamtoa mtu katika mila ya Uislamu. Na leo insha Allah tutaanza aina ya pili, na tulianza kidogo tukazungumzia an-naw'u thani kufrun asghar la yukhriju min al-millati wa huwa adh-dhunubu allati waradat tasmiyatuha fil kitabi wa sunnati kufran wa hiya la tasilu ila haddi al-kufri al-akbar, kwamba ni yale madhambi ambayo imekuja katika Qur'ani na Sunna yameitwa kuwa ni kufru, lakini hayafiki katika kiwango cha kufru kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu. Tukawa tumetaja mifano ambayo imekuja katika Sunna. Mfano wa kwanza, kufuru neema. Kukufuru neema ni moja katika aina za kufuru, lakini haimtoi mtu katika Uislamu. Na mfano wa pili ukatajwa qitalul muslimi, ni Muislamu kumpiga Muislamu mwenzie. Imekuja katika hadithi ambayo ameipokea Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Nadhani leo tunaanzia hapo. Kwa hiyo tunasema darsa ya leo ni mwendelezo wa darsa iliyopita katika kutaja aina ya pili ya kufru na mifano yake. Kwa hiyo tuliona mfano wa kwanza katika mifano ya kufuru ndogo isiyomtoa mtu nje ya Uislamu kwamba ni kukufuru neema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano katika kauli yake Allah Jalla wa Ala katika surati An-Nahl aya 112, aya tuliisoma, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah. Kwa hiyo kufuru iliyotajwa hapa ni kufurun duna kufrin, maana yake ni kufuru isiyomtoa mtu nje ya Uislamu, lakini ni katika madhambi. Kwa hiyo aina ya pili, wa mithlu qitalil muslimi, wa mithlu qitalil muslimi, na mfano wa Muislamu kumpiga Muislamu mwenzie, almadhkuri fil hadithi, kulikotajwa katika hadithi alladhi rawahu Abdullah ibn Mas'ud, hadithi ambayo imepokelewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, radhi za Allah zimwendee, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sibabul muslimi fusuqun, kumtukana Muislam ni ufasik. Ufasiki maana yake ni uovu, na uovu uliokusudiwa hapa ni kutoka nje ya taa ya Allah. Fasaqa yafsuqu fusuqan alkhuruju an ta'ati Allah, ni kutoka katika taa ya Allah. Kwa hiyo Mtume anasema sibabul muslimi, Kumtukana Muislamu au Waislamu kutukanana, kitendo hicho fusuqun, ni ufasik. Wama kathratul fusaqi fi zamanina hadha, ni wingi ulioje wa mafasiki katika zama zetu hizi, zama ambazo wala mtu hajali kumtukana Muislamu mwenzake. Wakati mwingine zuran wa buhtanan, kwa kumzushia tu akaamua kumtukana. Kwa hiyo kitendo hicho tufahamu kwamba matusi katika Uislamu ni kitendo cha ufasik. Wa qitaluhu, na kupigana naye, kufrun, kitendo hicho ni kufru. Sasa kwa hadithi hii kwamba kitendo cha Waislamu kupigana ni kufru, hapa ndipo tunapopata kujua kwamba lakini ni kufru ya aina gani? Je, wakipigana wamekuwa makafiri? La, hawajatoka nje ya Uislamu, lakini hii ni kufuru ndogo ambayo ni maasiya na madhambi, na ushahidi tutauona katika hadithi nyingine hapa aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fi hadithi Jarir ibn Abdullah, wa fi hadithi Jarir ibn Abdullah, na katika hadithi ya Jarir ibn Abdullah qal, anasema Jarir, qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi hajjati al-wada'i. Qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alinambia Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hajjati al-wada'i, katika hija ya kuaga. Mtume alimwambia nini? Istansiti nasa. Neno hili ni gumu kidogo kulitamka. Istansiti nasa, yani wanyamazishe watu. Ij'alhum yansutun, wafanye ni wenye kunyamaza. Manake kuna jambo muhimu nataka kulisema. Akamtuma huyu sahaba Jarir ibn Abdullah akamwambia istansiti nasa, ay utlub minhum an yansitu, watake wanyamaze, waambie wanyamaze, naagiza mimi wakae kimya. Walipokaa kimya, thumma qala, kisha Mtume akasema la tarji'u ba'di kuffaran, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kwa hiyo Mtume alitaka wanyamaze, kisha anatoa agizo, la tarji'u ba'di, msije mkarudi baada yangu, yani nikiondoka, kufaran, mkawa ni makafiri. Anawaambia masahaba, msije mkawa ni makafiri baada yangu, au msije mkakufuru baada yangu. Kwa lipi ya Rasulullah? Kaanna sailun yasal, kwa lipi? Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, baadhi yenu wakawa wanapiga shingo za baadhi wengine, yani msigombane. Na haya ndiyo maelekezo ya Mtume sallama, na ahadithi ziko nyingi. La tabaghadhu wala tahasadu wala tadabaru wala tanajashu wala yabi'i ba'dukum ala bai'i ba'din. Lakini katika hadithi nyingine Mtume anasema almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'dha. Utakuta mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanahimiza Waislamu kupendana, yanahimiza Waislamu kuwa wamoja, lakini yanahimiza kuheshimiana. Kila jambo ambalo linaweza likapelekea kupatikana chuki katika moyo wa Muislamu dhidi ya mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, msije mkarudi katika kufuru baada yangu ikawa baadhi yenu wanapiga shingo za baadhi wengine. Kwa hiyo huu ni mfano wa pili katika mifano ya kufuru ndogo, Waislamu kutukanana na kupigana. Mfano wa tatu, wa mithlul halifi bighairi llah, na hili tuliwahi kulizungumzia, na mfano Wa kuapa bighairi llah, pasina kuwa kuapa kwa Allah jalla wa ala. Jambo hilo vile vile ni kufuru, lakini ni kufuru ndogo. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka. Man halafa bighairi llah, yoyote atakayeapa si kwa Allah, faqad kafara, huyo amekufuru, au ashraka, au kamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, moja kati ya mawili. Na haya mambo yaliyotajwa au mifano tuliyoitaja hii, asibab kutukanana, alqital kupigana, alhalfu bighairi llah kuapa si kwa ajili ya Allah, yote haya ni katika madhambi makubwa. Lakini unaweza ukaona kwamba haya mambo tunayaishi katika maisha yetu ya kila siku, imma kwa sababu hayajulikani au kwa sababu hatujali, yani tunatasahul katika mambo ya dini yetu, hatujali. Faqad ja'ala Allahu murtakibal kabirati mu'mina. Faqad ja'ala Allahu murtakibal kabirati mu'minan, Allah amemjalia mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa ni mu'min. Khilafan lil khawarij, makhawariji wao murtakibul kabira kafirun kharijun an millati alislam. Kwa makhawariji wao mtu mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa wanamtoa nje ya Uislamu, wanamritadisha, na ndiyo maana wanahalalisha damu yake. Hii ndiyo manhaji ya makhawariji, na ndiyo maana utakuta vita yao sana ni dhidi ya Waislamu wenzao. Ukimuuliza atakwambia huyu amekufuru. Kwa hiyo akishakuwa amekufuru ni halali damu yake. Kupitia mlango huu wakawaua viongozi, wakawaua Waislamu wenzao. Kwa nini? Kwa sababu washamrtadisha. Lakini aqida ya Ahlu Sunnati wal Jamaa tunasema murtakibul kabira, na haya mambo tuliyasoma katika Lumatul I'tiqad kama mnakumbuka. Mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa la yakhruju an millati alislam, hakufurishwi. Tunasema amefanya dhambi katika madhambi makubwa tahta mashiatillah, akitubia Allah anamsamehe, na akifa na madhambi yale bado yuko chini ya matashi ya Allah. Allah akipenda anamwadhibu na akipenda anamsamehe. Hii ndiyo aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa fi murtakibil kabira, kwa mtu aliyefanya dhambi katika madhambi makubwa. Ushahidi ni pamoja na aya hii inakuja mbele, faqad ja'ala Allahu murtakibal kabirati mu'minan, Allah amemjalia au amemzingatia mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa, amemzingatia ni nani? Mu'minan. Ni nani? Ni muumini. Pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara aya ya 178, Allah jalla wa ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumul qisasu fil qatla, hakika mmefaradhishiwa au mmeruhusiwa kulipiza kisasi fil qatla, kwa wale waliouawa katika ndugu zenu. Aya hii angalia wito umeanzaje, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa hiyo khitabu inawaelekea nani? Waumini. Enyi waumini, mmeruhusiwa kulipiza kisasi kwa wale waliouawa katika ndugu zenu. Sasa unaweza ukaitazama aya hii, ni wapi ndiyo mahalu shahidi, ni wapi ndiyo maudhi'ul istishhadi kama tulivyosema katika darasa iliyopita, ni wapi ndio tunapategemea kama kwamba aya hii imefidisha kwamba mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa bado ni muumini? Ni wapi? Asema falam yukhrijil qatila, Allah hajamtoa huyu muuaji, hajamtoa minalladhina amanu, hakumtoa miongoni mwa wale walioamini, hakumtoa.
Amemfanya na yeye ni muumini. Hilo moja. Waja'alahu, na akamjalia huyu aliyeua, akhan, bado ni ndugu, liwaliyi alqisas, ni ndugu wa yule ambaye ana mamlaka ya kulipiza kisasi. Narudia maelezo. Kuna watu wawili wamepigana, mmoja kamua ndugu yake muumini. Yule ndugu wa marehemu bado sheria imemkhiarisha, huwa wanakhiarishwa kama mtu ameuawa kwa dhulma, ameuawa kwa makusudi. Katika sheria ya Uislamu wale ndugu wa marehemu wanakhiarishwa katika mambo matatu: imma alqisas wa imma addiya wa imma alafu. Wana haki ya kudai qisas, kwamba kwa kuwa ndugu yetu ameuawa na sisi tunataka huyu muuaji naye auawe, basi ni haki. Hilo moja. Au wana khiari namba mbili kwamba tutasamehe lakini tutachukua dia. Dia ni fidia ambayo ni ngamia 100, na hawa ngamia 100 huwa wanachangwa na ukoo wa huyu bwana aliyefanya jinai, kwamba amesamehewa kifo lakini atatoa dia. Anapewa muda unaotosha, anazunguka katika ukoo wake wote. Na pia angalia sheria ilivyo kwamba ile dia hana khiari mtu wa kwamba mimi sitaki, wanalazimika ukoo wake wote kumsaidia katika kulipa hiyo. Kwa hiyo anapewa muda wa kutosha. Au ndugu wa marehemu wanasema tumemsamehe, hatutaki dia wala qisas, inshallah tutapata malipo kutoka kwa Allah kwa huku kusamehe. Sasa turudi katika kuifahamu aya. Pale aliposema mwandishi wa kitabu kwamba falam yukhrijil qatila, Allah hakumtoa huyu muuaji minalladhina amanu, hakumtoa katika jumla ya waumini. Mpaka hapo tunaelewa. Waja'alahu, na akamjalia huyu muuaji akhan, bado ni ndugu. Ni ndugu wa nani? Liwaliyil qisas, ni ndugu wa yule ambaye ana haki ya kulipiza kisasi, bado ni ndugu wa marehemu tuseme. Faqala ta'ala, pale Allah aliposema faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi. Faman ufiya lahu min akhihi, maana ya aya ay faman samahahu waliyul maqtuli, yule ambaye atasamehewa na wali wa yule aliyeuawa. Akasamehewa vipi? Bil afwi anil qisas minhu, kwa kule kumsamehe, kumlipizia kisasi. Waktafa bi akhdhi dia, akatosheka tu na kuchukua dia. Kaamua kumsamehe asimuue, lakini akakubali kuchukua dia. Faman ufiya lahu, yule atakayesamehewa, min akhihi, kutoka kwa ndugu yake, pamoja na kwamba amefanya kosa la kuua, lakini ameua si kwa makusudi, kwa bahati mbaya, kwa sababu masala ya dia ni kwa yule ambaye ameua bila kukusudia. Ndugu wa marehemu wanamsamehe baada ya kuwa kadhia pengine imetazamwa, hapakuwa na visasi, hapakuwa na magomvi, imetokea tu ameua kwa bahati mbaya. Kwa hiyo wakaamua watamsamehe, badala yake wachukue dia. Sasa Allah anapoelekeza sasa anasema faman ufiya lahu, yule atakayesamehewa, sawa, min akhihi, akasamehewa na ndugu yake. Mwenye kusamehe si ndio ndugu wa marehemu? Mwenye kusamehewa ndio hapa anaitwa bado ni ndugu wa huyu ambaye kamsamehe. Kwa hiyo udugu wa imani uko pale pale, pamoja na kwamba amefanya jinai, lakini kwa sababu ni si makusudi, kwa bahati mbaya. Katika hali kama hiyo, Allah anatoa maelekezo kwa pande zote mbili, upande wa ndugu wa marehemu na upande wa mkosaji. Allah anasema pande zote mbili walazimiane na adabu, wawe na adabu. Adabu zipi? Wawe na tabia njema katika kuiendea kadhia.
Fattiba'un bil ma'rufi, fattiba'un bil ma'rufi, wafatilie kwa wema, kwa maana kwamba mwongozo wa Allah anawaelekeza kwanza wale wenye haki. Kama mmesamehe kweli, mnadai dia, daini kwa adabu. Yani isiwe ni matusi kwamba si tumekusameheni tuwaishieni haki yetu kadha kadha, la, bil ma'rufi, kwa wema. Lakini pia akatoa maelekezo upande wa pili, wa adaun ilaihi bi ihsan, na wale ambao wanatakiwa walipe dia sasa, na wao pia watekeleze wajibu huo bi ihsan, kwa wema vile vile. Kwa hiyo wema unatakiwa pande zote mbili, sio masimbulizi. Si tumekusameheni, mnatucheleweshea, kwanza tungetaka tungemuua ndugu yenu kadha kadha na maneno kama hayo. Lakini na upande wa pili, mmekwisha samehewa, basi fanyeni haraka kulipa kwa wakati. Hilo ni moja. Sura ya pili ya kule kuambiwa wema, sio baada ya kuwa pengine upande huu mmelipwa alafu mkafanya mipango na njama za kumua huyu bwana. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo mwenye kulipa dia alipe kwa wakati bila kuchelewesha wala kupunguza, na wale waliosamehe nao wadai kwa maneno mazuri. Ndiyo pale aliposema faman ufiya lahu min akhihi shay'un, atakayesamehewa na ndugu yake kwa chochote, yani akasamehewa badala ya kuuawa ikawa ni dia, basi fattiba'un bil ma'ruf, pande zote mbili zilazimiane na adabu kwamba wafatilie kwa wema, wa adaun ilaihi biihsan, na wale ambao wanawajibika kulipa nao walipe kwa wema. Nadhani aya imeeleweka. Wal muradu ukhuwatu dini bila raib. Wal muradu, na makusudio ya udugu uliotajwa hapa katika aya, ukhuwatu din, ni udugu wa dini, bila raib, pasina chembe ya shaka. Allah aliposema faman ufiya lahu min akhihi, kwa hiyo bado Allah amemzingatia huyu muuaji ni ndugu, bado ule udugu wa imani bado upo. Ni dalili ya kwamba msimamo sahihi ni kwamba pamoja na kwamba amefanya dhambi kubwa, lakini haikumtoa nje ya nini? Nje ya Uislamu. Waqala ta'ala, na akasema Allah vile vile, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Wa in ta'ifatani minal mu'minin, na itakapokuwa makundi mawili miongoni mwa waumini, ikitokea makundi mawili katika waumini, iqtatalu, wamepigana. Pia angalia statement iliyotumika, ni makundi mawili ya waumini. Kwa hiyo kule kupigana bado hakujawavua sifa ya kuwa ni waumini. Na wajibu wa kundi hili la tatu, Allah anawaelekeza fa aslihu bainahuma, suluhisheni kati yao. Na ndio pale tuliwahi kusema kwamba mapigano baina ya Waislamu na Waislamu wakati wa fitna huwa haiitwi jihadi. Lile kundi linalokuwa limeleta fitna mpaka ikatokea vita, pengine wakapigana kama yale yaliyotokea baina ya masahaba ridwanullahi alaihim, ile haikuwa jihadi, kwa sababu hakuna jihadi kati ya Muislamu na Muislamu. Haya mambo yatakikana yaeleweke vizuri. Yani kundi linawaua Waislamu wenzake, wanasema tuko katika jihadi. Hakuna jihadi ya namna hiyo. Kama itakuwa hili kundi kweli limetoka kwa kweli, kwamba limetoka katika njia na toa ya Allah, kuna kundi ambalo wanajaribu kupigana nao kuwarejesha katika toa, hii kitendo hicho kinaitwa qitalul fi'atil baghiya, sio jihad, ni kupigana na kundi ambalo limepetuka mipaka ili kulirudisha katika mstari wa sawa. Na kwa sababu hiyo inakuwa ni fitna, lakini sio jihad. Sawa. Na haya ni kwa mujibu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, itakapotokea makundi mawili ya waumini yamepigana, Fa aslihu bainahuma, suluhisheni kati yao. Fa imbaghat, angalia lugha iliyotumika, fa imbaghat ihdahuma ala al-ukhra, alfi'atu al-baghiya, litakapopetuka mipaka moja ya makundi haya mawili dhidi ya lingine, baada ya sulhu sasa. Manake hapa panakuwa na makundi matatu, makundi mawili yamepigana, inatakiwa lipatikane kundi la tatu la waumini liingilie kati kwa kufanya sulhu. Pengine sulhu imepatikana, alafu ikatokea kundi moja likapetuka mipaka na misingi ile ya sulhu, inatakiwa sasa haya makundi mawili yaungane dhidi ya hili ili kulirudisha katika taa. Ndio Allah aliposema fa imbaghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah. Sasa nyinyi waumini kwa pamoja lipigeni vita lile ambalo limechupa mipaka mpaka lirudi katika amri ya Allah. Ipi? Ya islah. Innamal mu'minuna ikhwatun, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, tengenezeni baina ya udugu wenu. Kwa hiyo tunakuta haya ni makundi mawili yamepigana, lakini kupigana kwenyewe hakuwatoa, hakukuwavua ile sifa ya kuwa ni waumini. Ndio maana Allah akamalizia innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Kwa hiyo tunafanya majumuisho, tunasema kufuru ndogo haimtoi mtu katika mila ya Uislamu, lakini inazingatiwa ni dhambi katika madhambi makubwa. Wa amma alfarqu baina alkufri alakbari wal asghar, na ama tofauti sasa iliyopo kati ya kufuru kubwa na kufuru ndogo, ukitaka kutofautisha ni ipi? Akasema fayuqalu fihi, husemwa katika jambo hilo la kutofautisha kati ya kufuru kubwa na kufuru ndogo, mithlu ma qila, mfano wa yale yaliyosemwa, fil farqi baina shirki al-akbari wa shirki al-asghar, katika kubainisha tofauti ya shirki kubwa na shirki ndogo. Maana yake ni nini? Ukitaka ujue tofauti ya shirki nini, kufuru kubwa na kufuru ndogo, rejea mlango uliopita. Mlango uliopita ulikuwa unazungumzia shirki. Zile tofauti zilizotajwa huko kwenye shirki kubwa na shirki ndogo ndio tofauti hizo hizo zilizopo kati ya kufuru kubwa na kufuru ndogo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni takmila, ni kukamilisha mlango huu wa nne ambao ulikuwa unaelezea kufuru na aina zake. Sasa tunaweza tukahama kwenda mlango wa tano ambapo tunazungumzia unwani mpya, an-nifaqu ta'rifuhu wa anwa'u. An-nifaq, unafiq, taarifuhu, maana yake nini unafiq, wa anwa'uhu, na aina zake. Unafiq uko katika aina ngapi? Katika lugha ya Kiarabu ikitajwa nifaq wanamaanisha nini? Lakini pia tutakuja kutazama pana mahusiano gani kati ya neno nifaq au kati ya unafiki kilugha na unafiki katika istilahi ya kisheria. Taarifuhu lughatan, an-nifaqu lughatan, unafiki katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu neno an-nifaq ni msamiati wa Kiarabu. Kwa hiyo kwa Waarabu wakisema an-nifaq wanamaanisha nini? Neno hili ni masdar, yani ilipokaa neno, yani tamko hili an-nifaqu, neno hili ni masdar. Masdar ni nini? Haya ni mambo kidogo ya ndani kilugha. Neno lolote katika lugha ya Kiarabu ukitaka kujua asili yake, inaweza ikaja neno ni kubwa sana. Labda nikupeni mfano. Tukisema jina kama al-masjid. Al-masjidu ni jina, lakini jina hili ni jina ambalo limetengenezeka kupitia herufi nyingi. Je, asili ya hili neno al-masjidun asili yake ni nini? Wanasema asili ya maneno katika lugha ya Kiarabu yanarudi katika madhi. Ukitaka kujua kwamba neno hili asili yake ni nini, Unaliweka katika kitendo cha wakati uliopita. Kwa mfano hili neno almasjid ukiliweka katika kitendo inakuwa ni sajada yasjudu sujudan sajidun masjid. Umeona linahama kutoka katika maneno tofauti. Sajada alisujudu, yasjudu anasujudu, sajidun mwenye kusujudu, almasjidu maudhi'u sujudi, pahala pa kusujudia. An-nifaq ni unafiq, lakini neno hili unafiki au jina hili unafiq ukiliweka katika kitendo linatokana na neno nafaqa yunafiqu nifaqan au munafaqatan, itakuwa nafaqa yunafiqu munafaqatan. Je, maana halisi ya hili neno katika lugha ya Kiarabu ni nini? Ndio wanasema yuqalu, huwa panasemwa katika lugha ya Kiarabu nafaqa yunafiqu nifaqan, au huwa wanasema nafaqa yunafiqu munafaqatan. Hili neno maakhudhu minan nafaqai, limechukuliwa neno hili asili yake kutokana na jina an-nafaqa. Nafaqa ni nini? Bado tunatafuta asili ya neno nifaqi, eh? Nafaqa ni nini? Wanasema ahadu makharijil yarbu. An-nafaqa asili yake ni tundu, ni moja katika matundu ya mdudu mmoja anaitwa al-yarbu. Yarbu ukifuatilia kwenye kamusi za Kiarabu ni mdudu au ni mnyama insaha ta'bir, kama wale panyabuku. Unajua panyabuku? Wale wanyama, sasa ni mnyama yule au nini? Ni mnyama, eh? Wale wanyama wana tabia moja, na hapa ndio tunataka kuangalia mahusiano ya maana ya kilugha, neno hili kilugha na kisheria, matumizi ya kilugha na matumizi ya kisheria. Panyabuku tabia yake, anapochimba pahala huwa anakuwa na njia zaidi ya moja. Anapoingilia sipo anapotokea, anakuwa na njia ya kuingilia na njia ya kutokea. Ndivyo sivyo? Sasa hapa ndo anasema fa innahu idha tuliba min wahid, akitafutwa, yani anapofuatiliwa katika njia moja, haraba, huwa anakimbia ila al-akhar, katika njia nyingine, wa kharaja minhu, anatokea huko. Na mnafiki yuko hivyo hivyo, anaingia katika mlango huu, anatokea mlango mwingine. Waqila, na pamesemwa vile vile, kuna wengine wamesema tofauti na hivi, wanasema huwa neno hilo nifaq limetokana na nini? Minan nafqi. An-nafqu ni nini? Wa huwa sirbu. Asirbu ni shimo au ni tundu, yastatiru fihi, ambalo mnyama huyu huwa anajificha. Na mnafiki naye ni hivyo hivyo, anaingia katika Uislamu kwa dhahiri, lakini ana pahala anajifichia. Mkimuona ni mwenzenu kabisa, kama alivyowasifu Allah katika Qur'an, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Akiwa na Waislamu ni Muislamu mwenzao, akiwa na maadui wenzie husema sisi tuko pamoja na nyinyi, hawa tunawacheza shere. Qur'ani imeeleza hivyo, na ndiyo sifa ya mnafiki. Kwa hiyo ni adui, na ndiyo maana sheria imemzingatia mnafiki ni mbaya kuliko kafiri ambaye anajulikana ni kafiri. Na Allah akajalia adhabu ya munafiki ni kubwa kuliko adhabu ya kafiri. Kwa nini? Kwa sababu shari yake ni kubwa kwa umma wa Kiislamu. Mnamzingatia ni mwenzenu, mnaweza mkakaa naye hata kwenye vikao. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa, kwa sababu atakuwa anajua kila kitu katika Uislamu, lakini kumbe yeye wala hayuko kwenye Uislamu. Ndio Allah akasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, Hakika ya wanafiq watakuwa katika tabaka la chini kabisa la moto wa Jahannam. Tulikuwa katika maana ya kilugha. Kwa hiyo asili au chimbuko la neno annifaqu, unafiq, wameshabihisha watu wa lugha kwamba neno hili limetokana na staili ya huyo mdudu aliyarbu. Mdudu huyu ana tabia ambazo zinafanana vile vile na mnafiq, kwamba anakuwa anachimba shimo, anaingilia hapa, anatokea katika njia nyingine. Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema pia kuhusu wanafiki, innal munafiqina humul fasiqun. Alfusuq yani alkharijuna ani sharia, ndio wanaotoka katika njia au katika sheria ya Uislamu kwa mlango mwingine. Haya maneno kama hukuyaelewa sana wala usipate tabu. Muhimu ni ile taarifu ya kisheria ambayo tunakuja kuizungumzia. Wa amma an-nifaqu fi shar'i fama'anahu idharu al-islami wal khairi wa ibtanu al-kufri wash-sharri. Idharu al-islami wal khairi wa ibtanu al-kufri wash-sharri. Hii ndiyo definition ya neno unafiq. Unafiq ni nini? Idharu al-islam ni kitendo cha kudhihirisha Uislamu, wal khair na kudhihirisha kwamba wewe ni mtu wa khairi, wewe ni Muislam, ni mtu wa khairi. Wa ibtanu al-kufri na kuficha ukafiri, washarri na ukaificha shari. Anajidhihirisha kwa Waislamu wenzie kwamba ni Muislamu, ni mtu wa kheri, anapenda kheri, lakini ndani ya moyo wake ameficha ukafiri na shari. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yashurun. Wanajaribu kuwahadaa waumini na eti na wanamhadaa Allah, lakini hawajui kwamba wanazihadaa nafsi zao hali ya kuwa hawatambui. Kwa hiyo ukiulizwa unafiki ni nini, unafiki ni kitendo cha kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Kwa nini wameitwa hivyo? Summiya bidhalika, ameitwa munafiki kwa jina hilo mnafik, li'annahu yadkhulu fi shar'i min babin wa yakhruju minhu min babin akhar. Mnafiki kaitwa hivyo kwa jina hilo munafik, li'annahu, kwa sababu yeye yadkhulu fi shar'i min babin, anaingia katika sheria ya Uislamu katika mlango. Mlango wenyewe ni upi? Wa maneno. Anadhihirisha Uislamu wa maneno. Wa yakhruju minhu, na anajitoa ndani ya Uislamu min babin akhar, katika mlango mwingine, kama staili ile ile ya mnyama yule yarbo, anaingilia hapa anatokea kwingine. Wa ala dhalika nabbaha Allahu biqawlihi, wa ala dhalika, na juu ya hilo, nabbaha Allahu, Allah ametanabahisha juu ya hilo, biqaulihi, pale aliposema innal munafiqina humul fasiqun, hakika wanafiq ndiyo mafasiq, ai alkharijuna minash shar'i, wenye kutoka katika sheria. Kwa hiyo ndio maana unakuta waumini wamepata mtihani mkubwa sana kuhusiana na wanafiki, na kutahadhari nao ni jambo gumu sana, kwa sababu huwezi kumjua. Waja'ala Allahu almunafiqina sharran minal kafirin. Waja'ala Allahu, na amejalia Allah, almunafiqina, amewajalia wanafiq, sharran minal kafirin, ni waovu zaidi kuliko makafiri. Allah amejalia wanafiq ni wabaya zaidi kuliko makafiri. Faqala, akasema Allah katika kulibainisha hilo pale aliposema innal munafiqina, hakika ya wanafiq, fi darkil asfali, watakuwa katika tabaka la chini kabisa, minan nar, katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Waqala ta'ala, na akasema vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, innal munafiqina, hakika wanafiq, yukhadi'una Allah, wanajaribu kumhadaa Allah. Vipi wanamhadaa? Bima adhharuhu min al-iman, yani wanajaribu kumhadaa kwa kule kudhihirisha imani zinazotoka katika ndimi zao, hali ya kuwa ndani ya vifua vyao wameficha kufuru. Innal munafiqina, hakika wanafiq, yukhadi'una Allah, wanajaribu kumhadaa Allah, wa huwa khadi'uhum, na yeye Allah anawalipa hadaa yao. Wametaja baadhi ya ulama rahimahumullah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuamiluhum binaqidhi qasdihim, anaamiliana nao kwa muamala ambao ni kinyume na yale walioyakusudia. Katika surati Al-Hadid aya 13 Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza uhalisia wa wanafiki watakavyokuwa siku ya Kiyama. Allah anasema yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu, kumbusha ya Muhammad siku ambayo watasema wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, lilladhina amanu, wakiwaambia waumini. Hapa duniani si walijifanya ni waumini, kwa hiyo wanadhani ile hadaa inaweza ikaendelea mpaka siku ya Kiyama. Ndio ile yukhadiuna Allah wa huwa khadi'uhum, wanamhadaa Allah hapa duniani kwa kuwatapeli waumini wenzao, kwa kuwatapeli waumini kwamba sisi ni katika nyinyi, lakini Allah anajua yaliyomo ndani ya nafsi zao. Kwa hiyo wa huwa khadi'uhum, Allah anawalipa hadaa zao. Sasa hapa siku ya Kiyama ndipo watakapofedheheka. Yauma yaqulu almunafiquna, siku ambayo wanafiki watasema wanaume, walmunafiqatu, na wanafiki wanawake watasemaje? Lilladhina amanu, wakiwaambia waumini. Wanawaambiaje? Undhuruna naqtabis min nurikum, jamani tusubirini tuweze kuongoka kwa nuru yenu. Katika hadith imethibiti katika mambo yatakayojiri siku ya Kiyama iko kitu kinaitwa sirat. Sirat ni njia. Njia ile kwa mujibu wa hadithi ni kwamba watu watapita kwa kadiri ya uchamungu wao na imani zao walizokuwa nazo hapa duniani. Wako watakaopita kwa spidi ya umeme au mwanga au upepo. Mtume ameeleza mambo mengi sana, lakini wako ambao watapita wanatambaa. Na njia ile jinsi ilivyokuja wasifu wake katika nususi za kisheria, ahaddu minas sayf, ni kali kuliko upanga unavyojua ulionolewa, ni kali. Lakini adaqu minash sha'r, ni nyembamba kuliko unywele, na wanadamu wote watapita pale. Lakini katika njia ile, njia hiyo imetandikwa ala matni jahannam, iko juu ya mgongo wa jahannam. Wabijanibihi, na kando ya hii njia huku na huku kuna vitu vinaitwa kalalibu, ni vitu kama mfano wa miba, senyenge ile yenye miba ile. Kwa hiyo mtu akipita anavutwa, lakini hapo ndio kila mmoja atapita. Katika Qur'ani Allah Jalla wa Ala anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Hakuna yoyote miongoni mwenu ila atapita katika jahannam. Hiyo ni ahadi ambayo Allah ameiweka. Kisha tutawaokoa wale waliomcha Allah na tutawaacha madhalim fiha ay fi jahannam jithiya.
Sasa nuru itakayomsaidia mtu kupita salama na kuvuka salama ni kwa kadiri ya imani yake. Sasa wanafiki kwa kuwa hapa duniani walikuwa na waumini wakiwahadaa na kujifanya ni waumini, siku ya kiyama watakuwa wanataka kwenda na hawa waumini. Sasa waumini wana nuru inawaongoza. Hawa wanafiki nuru yao itakatika kwa sababu asli ni makafiri. Sasa Allah anatuambia, anatukumbusha, yauma yaqulu almunafiqun, siku ambayo wanafiki wanaume watasema, walmunafiqatu, na wanafiki wanawake watasema, lilladhina amanu, kuambia waumini, undhuruna ay intadhiruna, tusubirini, tungojeeni, naktabis min nurikum, tuchukue kidogo katika nuru yenu. Sasa angalia ile hada yao na Allah atakavyowacheza shere. Qila, patasemwa, irji'u waraakum, rudini huko nyuma, faltamisu nura, kaitafuteni nuru hiyo. Rudini nyuma mkaitafute nuru, mmeiacha huko. Kisha faduriba bainahum bisuri, kutapigwa ukuta baina yao, yani baina ya waumini na hao wanafik, bisurin lahu babun, ukuta ambao una mlango. Ukuta huu dhahiruhu batinuhu fihi rahma, ndani yake upande huu kuna rehma ya Allah upande wa waumini. Wa dhahiruhu min qibali, na nje upande wao al'adhab, kutakuwa na nini? Na adhabu. Yunadunahum, wale wanafik wanawanadi, wanawaita waumini, alam nakum ma'akum, jamani mbona mnatuacha, hatukuwa na nyinyi huko duniani? Qalu bala, wale waumini watawajibu hawa kuambia ni kweli kabisa tulikuwa pamoja, walakinnakum fatantum anfusakum, lakini nyinyi mlizifitini nafsi zenu. Watarabbastum, na mkawa mnasubiri siku hii kwa kuitilia mashaka kana kwamba haitokuwepo. Wartabitum, mkawa na mashaka nayo. Wagharratkumul amani, na yakakuhadaeni matumaini, mkajipa matumaini kwamba kwa kuwa mmefanikiwa kuwahadaa waumini duniani, na huko akhera mtakwenda kufanikiwa kupitia hadaa zenu. Hatta jaa amrullah, mpaka ikaja amri ya Allah. Wagharrakum billahi algharur, na yakakudanganyeni upande wa Allah yakukudanganyeni. Falyawma la yukhadhu minkum fidya wala min alladhina kafaru, lakini siku ya leo sasa hakuna fidia itakayochukuliwa kwenu, labda sasa mjikomboe na hii hali mlionayo kwa kutoa fidia, hakuna. Wala min alladhina kafaru, hata kwa makafiri pia hakutochukuliwa fidia. Ma'awakumun nar, mafikizio yenu ni motoni. Hiya maulakum wa bi'sal masir. Haya maneno ni maneno ya Allah, ni ukumbusho wakati ambapo bado mwanadamu anayo fursa, bado anao uwezo wa kukumbuka, lakini bado ana uwezo wa kurejea. Na haya ni mambo wallahi ni waqi', yatakuwa, japokuwa nafsi ya mwanadamu huwa tunaona kama vile ni story story tu, lakini wallahi iko siku yatatimia na uhakika wake utathibitika. Lakini atakuja kuthibitisha mtu wakati ambapo hana fursa tena ya kutengeneza na kurekebisha. Ndio maana Qur'ani imekuja kama indhar, maonyo, katika wakati ambao mtu anayo fursa ya kujipanga vizuri. Kwa hiyo katika maelezo yaliyotangulia, innal munafiqina yukhadi'una Allah huwa khadi'uhum, nadhani tumepata picha ya khadaa zinavyokuwa na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa hadaa zao. Waqala ta'ala fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao mna maradhi. Fazadahumullahu maradha, na Allah jalla wa ala Akawazidishia maradhi juu ya maradhi walionao. Maradhi walionayo wanafiki ni maradhi ya shaka juu ya zile ahadi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walahum adhabun alimun, na wao wanayo adhabu yumizayo, bima kanu yakdhibun, kwa yale ambayo wamekuwa ni wenye kuyakadhibisha. Ziko aya nyingi sana ambazo zinaeleza unafiki na ubaya wake na hali halisi ya wanafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapambanua kiasi kwamba ukizisoma sura na ayati mbalimbali ambazo zinaeleza wanafiki, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafedhehesha. Bali ziko sura katika Qur'an Allah Jalla wa Ala amewataja wanafiki na wasifu wao, hata baadhi ya mufassirina wakasema kwamba aya hizi ni ayati au sura hizo zinaitwa al-fadhiha, sura zenye kuwafedhehesha wale ambao wamebeba sifa ya unafiki. Naam. Anwa'u nifaq, aina za unafiq. An-nifaqu naw'an, unafiq ulama wameugawa sehemu mbili. An-naw'u al-awwal, sehemu ya kwanza au aina ya kwanza ya unafiq, an-nifaqu al-i'tiqadiyyu. Aina ya kwanza wameita unafiki wa kiitikadi. An-nifaqu al-i'tiqadiyyu, unafiq wa kiitikadi. Ni upi huo unafiq wa kiitikadi? Wa huwa an-nifaqul akbar, nao ni ule unafiki mkubwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasoma katika vitabu vya tauhidi ukakuta wanasema kwamba unafiki umegawanyika sehemu mbili, an-nifaqul akbar wan-nifaqul asghar, unafiki mkubwa na unafiki mdogo. Tulisoma kuna shirki kubwa na shirki ndogo, kuna kufuru kubwa na kufuru ndogo. Kadhalika unafiki, kuna unafiki mkubwa, wengine wanauita an-nifaqu al-i'tiqadi, unafiq wa kiitikadi. Yani ni jambo ambalo anakuwa mtu analiitakidi ndani ya moyo wake, ambayo vile vile inafaa kuitwa unafiki mkubwa. Ni upi huo unafiki mkubwa? Alladhi yudhhiru sahibuhu alislama, ni ule unafiki ambao mwenye unafiki ule anadhihirisha Uislamu, anajionyesha ni Muislamu. Wa yubtinu al-kufra, lakini anaficha nini? Ukafiri katika moyo wake. Na ndiyo maana ukaitwa unafiki wa kiitikadi, kwa maana ya kwamba yale anayoyaitakidi kwenye moyo wake siyo yale anayoyadhihirisha. Anawadhihirishia watu kitu kingine, ndani ya moyo wake anaitakidi kitu kingine. Ndio ukaitwa an-nifaqu al-i'tiqadi au an-nifaqu al-akbar, unafiki wa kiitikadi au unafiki mkubwa. Ni ule ambao yudhihiru sahibuhu al-islama, mwenye nao anadhihirisha Uislamu, wa yubtinu al-kufra, lakini anaficha ukafiri. Hii ndiyo aina ya kwanza. Hukumu yake, wa hadha an-naw'u, na aina hii ya kwanza, mukhrijum min ad-dini bilkulliya, aina hii inamtoa mtu katika dini moja kwa moja. Yani mtu akiwa na unafiki wa kiitikadi, huyu si Muislamu moja kwa moja. Wasahibuhu, na mwenye nao unafiki huu, fi darkil asfali minan nar, huyu atakuwa katika tabaka la chini kabisa la moto. Yani huyu ni katika watu wa motoni. Sasa jambo hili hatari tunalijuaje? Au anawezaje mtu kujipima sasa, je, mimi ni katika hao? Unafiki huu wa kiitikadi mimi ninao? Ndio maana wanawazuoni wakataja sifa. Sasa kupitia hizi sifa unaweza ukajipima. Je, sifa hizi unazo? Kama unazo, haraka sana, kwa kuwa fursa bado ipo, tubia kwa Allah na ujirekebishe. Ndio kipengele kinachofata, sifatu ahlihi, Watahdhiru minhu, sifatu ahlihi, sifa za wenye unafiki huo. Sifatu ahlihi ay ahlun nifaq, sifa za watu wake. Watahdhiru minhum, na kutahadharisha watu hao. Yani kipengele kinachofuata kinataja sifa za watu wenye unafiki mkubwa, watu wenye unafiki wa kiitikadi, na kututahadharisha nao. Waqad wasafa Allahu ahlahu, na kwa hakika Allah amewasifu ahlahu, watu wenye unafiki mkubwa, wenye unafiki wa kiitikadi. Ametaja wasifu wao bisifati sharri kulliha, amewataja na sifa ambazo ni shari tupu. Watu wenye unafiki mkubwa, sifa alizozitaja Allah kwao ni sifa za shari tupu. Miongoni mwazo ya kwanza, minal kufri, kwanza wana sifa ya ukafiri, japo wanadhihirisha Uislamu. Moja. Wa adamul iman, pili, hawana imani, si waumini. Tatu, wal istihza'u bid-din, ni watu wenye kufanya istihzaa na dini. Kisema istihzaa tunaelewa, yani wenye kucheza shere, wanawacheza shere, wanaicheza shere dini, wa ahlihi, na hao watu wa dini. Yani wakiwaona watu walioshikamana na dini huwaona kama ni watu wamepitwa na wakati, ni watu wa shamba wa shamba hivi. Nyinyi ni watu mmekaa mmekalia dini tu, hata dunia yenu hamuijui, ni watu mmepitwa na wakati, ni watu mna mambo ya kizamani. Yani ile dini na zile sheria huonekana ni mambo ya kizamani, na pengine wakati fulani anaweza akasema maneno ni aya au ni hadithi, mtu akaweza kudiriki kusema tutolee mambo yenu hayo ya kizamani, sasa hivi tuko kwenye ulimwengu umeendelea, ulimwengu wa sayansi na teknolojia, bado mnatuletea hayo mambo ya kizamani, mambo ya ushamba ushamba, au haya hayaendani na maendeleo tulionayo hivi sasa. Tunayasikia kwenye vinywa vya baadhi ya watu waliobeba majina ya Kiislamu. Au mtu anaweza kudiriki kusema sheria hizi zilikuwa za wakati ule ambapo dunia ilikuwa haijaendelea, leo hii dunia imeendelea, alafu bado unaleta mambo kama haya. Lakini ni maneno ya Allah au ni mafundisho ya Mtume wa sallama. Kwa hiyo sifa hii ukiiona ni katika sifa za watu waliobeba an-nifaqul i'tiqadi, unafiq wa kiitikadi, wasukhriyati minhum, na kuwafanyia maskhara kama hayo tuliyoyaeleza watu wenye dini. Lakini sifa yao nyingine aliyoitaja Allah, walmailu bilkulliya ila a'da'i din, na kumili moja kwa moja kwa maadui wa dini. Naam, walmailu, na kumili, bilkulliya, moja kwa moja, ila a'da'i din, watu wenye unafiki mkubwa wana utaratibu na tabia za kumili kwa upande wa maadui wa dini. Kumili manake kuegemea, wanajiegemeza zaidi kwa maadui wa dini, wanakuwa zaidi pamoja na watu wenye kuipiga vita dini. Ndio unaweza ukasikia baadhi ya watu kwamba kama ni huo Uislamu, hata sisi ni Waislamu bana, lakini jambo hili lipo katika dini. Hiyo dini mnaijua nyinyi tu. Katika mazingira ambayo pengine ni sheria za Allah zinavunjwa, wakisema baadhi ya watu huonekana ni watu ambao ni wakorofi, kwani hiyo dini wanaijua wao tu. Lengo kuwaridhisha. Hizi ni sifa Allah Jalla waala amezieleza katika maeneo mengi sana ndani ya Qur'an. Walmailu bilkulliya, na kuegemea kikamilifu, Ila a'da'i din, wanaegemea kwa maadui wa dini. Limusharakatihim lahum fi adawati alislam, kwa kushirikiana nao kuufanyia uadui Uislamu. Kisha akasema wa haulai maujuduna fi kulli zaman, watu hawa wenye sifa hizi maujudun, wapo fi kulli zamanin, katika kila zama wapo, kuanzia zama za Mtume sallallahu mpaka kiyama kitasimama. Watu wa hivi wapo, waliobeba majina ya Kiislamu mazuri mazuri, hali ya kuwa ni maadui wa Uislamu, wapo kila zama. Lakini kuna zama ambazo wanadhihiri zaidi. Ni wakati gani? Asema wala siyama indama tadhharu quwwatul islam, pale Uislamu unapokuwa na nguvu ukishamiri, unafiki ndipo hudhihiri zaidi. Uislamu unapokuwa hauna nguvu, unafiki hauwezi kudhihiri. Unajua kwa nini? Kwa sababu mtu anaogopa nini sasa? Kwa mfano leo hii ulimwengu wa uhuru, mtu ana uhuru kufanya anavyotaka, utamfanya nini sasa? Hakuna daula ya Kiislamu yenye nguvu kwamba itachukua hatua, hakuna. Na ndiyo maana katika zama tulizonazo tumekuwa tunajionea maajabu mengi. Siku za nyuma kidogo, kama mnakumbukumbu, alizuka bwana mmoja Mkuranga akajiita mtume. Jambo hili kama kuna dola ya Kiislamu hawezi kuthubutu kufanya haya maneno. Kama kuna utawala wa Kiislamu manake ataadabishwa huyu. Kwa nini? Kwa sababu sisi Waislamu tunaamini utume umeisha baada ya Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, hakuna mtume baada yake. Akazuka mwingine, huyu naye anajiita Nabii Ilyas, anatangaza kabisa ni nabii. Lakini tukirudi katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameeleza kwamba watakuja almutanabbiun wengi tu. Wengine walitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wakatokea zama za Khilafatu Rashida, na wengine ndio hao, hatujui huko baadaye watakuja wa namna gani. Lakini kunapokuwa alhasil ni kwamba ni wakati gani unafiki huo unachukua nguvu, unakuwa unashamiri, ni pale ambapo Uislamu unakuwa na nguvu. Uislamu ukiwa na nguvu, wale wanafiki hujificha katika kivuli cha Uislamu. Kwa hiyo unafiki unakuwepo, inna ma'akum, lakini wakienda kwa wale wenzi wao, innama nahnu mustahzi'un. Lakini Uislamu unapokuwa umedhoofu, hauna nguvu kama kipindi tulicho nacho, hakuna haja ya unafiki, kwa sababu mwenye lake analisema waziwazi. Utamfanya nini? Hauna chochote unachoweza kumfanya. Ndio mafuhumu ya haya maneno aliposema wa haula, na watu wa namna hii wenye sifa ya unafiki mkubwa, maujuduna fi kulli zamanin, wapo katika kila zama. Wala siyama indama tadhharu quwwatul islam, na hasa hasa huongezeka zaidi pale inapodhihiri nguvu ya Uislamu. Wala yastati'una muqawamatahu fi dhahir, na ikawa hawana uwezo wa kupambana na Uislamu waziwazi, huwa wanalazimika kuwa kuficha ile imani yao ya unafiki, nini imani yao ya kufuru walionayo katika moyo, wakadhihirisha unafiki. Fa innahum yudhhiruna ad-dukhula fihi, huwa wanadhihirisha kuingia katika Uislamu, liajli al-kaidi lahu, kwa ajili ya kuufanyia vitimbi Uislamu, wali ahlihi, na Waislamu, fil batin, kwa ndani, maadui wa ndani, wali ajli an yaishu ma'al muslimin, na wanalazimika kuingia katika Uislamu kwa njia za unafiki, liajli an yaishu ma'al muslimin, ili waweze kuishi na Waislamu, Wayamanu ala dimaihim wa amwalihim, na ili wapate amani ya damu zao na mali zao, kwa sababu Uislamu umekataza kuwaua Waislamu. Kwa hiyo yeye akijidhihirisha ni Muislamu yuko salama. Fayudhhiru almunafiqu imanahu billah, anadhihirisha mnafiki kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho. Anadhihirisha hivyo. Wa huwa fil batin, hali ya kuwa yeye kwa ndani yake munsalikhum min dhalika kullihi, amejiondoa kabisa katika hayo moja kwa moja. Mukadhibun bihi, anayakadhibisha, lakini kwa ulimi wake anatamka kwamba anamwamini Allah na mtume wake na malaika wake na siku ya mwisho anaamini, lakini kumbe yuko mbali kabisa. La yu'minu billah, hamuamini Allah, wala anna Allah takallama bikalamin, wala haamini kwamba Allah amezungumza maneno, anzalahu ala basharin, maneno haya aliyateremsha kupitia mwanadamu, ja'alahu rasulan linnas, mwanadamu huyu Allah akamjalia ni mtume kwa watu, yahdihim biidhnihi, anawaongoza kwa idhini yake Allah, wayundhiruhum, na anawaonya ba'sahu, hasira zake Allah, wayukhawifuhum, na kuwahofisha iqabahu, na mateso yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote watu wanafik hawayaamini, wanayaamini kwa ndimi zao, lakini ndani ya akida zao na itikadi zao hawana imani hiyo. Leo tutaishia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.